Hii ni show ambayo inaruka pale Zamaradi TV na hii ilikuwa ni siku ya ufunguzi wake. Sasa mimi nataka nikudadavulie kidogo leo uweze kuelewa kwa nini watu wamekuwa wakisema sana, wakimsema Paula, wakimsema Kajala kwa malezi mabaya ya mtoto kwa sababu ya vitu ambavyo vimekuwa vikionekana kwenye hii show ambayo inaitwa Behind the Gram. Kwanza kabisa lazima uelewe kwamba hii ni reality show na kama ambavyo mnaona wamekuwa design kama wanaigiza hivi, eh?
Nimekucheza kweli. Bwana umenikia figo kidogo.
Lakini kuna baadhi ya clip ambazo zimekuwa zikitrendi katika mitandao ya kijamii zikimuonesha Paula akimjibu vibaya mama yake. And of course mwenyewe ameshatolea ufafanuzi juu ya hilo, amesema aliyoyasema, lakini mimi nataka nikueleweshe tu. Cha kwanza kabisa unatakiwa uelewe kwamba reality show inakuwaga scripted, wanapewa maneno ya kuzungumza, wanaambiwa vitu vya kuvifanya katika hiyo reality show. Sometimes wanakwenda mpaka location na wanafanya vile ambavyo director ama producer anawataka wafanye. Kwa hiyo watu wengi wamekuwa wakirusha mawe, maneno ni mengi kwamba Paula hana adabu. Kuna moja kati ya clip alikuwa anamuuliza mama yake, sasa umeshindwa hata kukatika. Sasa watu wakawa wanajiuliza inakuwaje mtoto anamuuliza mama yake maswali ya design hii, and then wanakaa wana discuss kuhusiana na maboyfriend wao, yani mama na mtoto wana discuss kuhusiana na maboyfriend wao, vitu ambavyo katika jamii ukiangalia katika taswira tu ya uhalisia kiukweli havina maadili kabisa, hata kama ni reality show. Pengine wangetumia hii fursa kuweza kuelimisha jamii, kuweza kuifundisha jamii kitu, kwa sababu wao tayari ni watu maarufu, kwa hiyo ni easy watu kuweza kuwafuatilia. Lakini sasa vitu ambavyo vimekuwa vikiendelea ndio vimekuwa vikiwakera watu, unajua, na ndio maana wamekuwa wakitoa hizo comments. Lakini sasa kuna baadhi ya watu ambao wamekuwa hawaelewi kwa nini wana comment hivyo bila kuelewa kwamba hawa wanaigiza na hapo wanaingiza pesa, eh? Sasa kitu ambacho kipo kikubwa ambacho kimeleta pia mgogoro, mzozo huko mitandaoni, watu wamekuwa wakicomment, wakitoa maoni yao juu ya hiki kinachoendelea. Wanasema kwamba Zamaradi ndiye ambaye ni producer wa hiki kipindi na aliyowaweka hapa ni Kajala pamoja na Paula.
Mi okay, sijali.
Ni Kajala na Paula as you all can see hapo. Lakini sasa cha ajabu ni kwamba Zamaradi anazungumza kwamba Paula ni mtoto mzuri, mtoto anafanya mambo mazuri hata kama kuna vitu vibaya, ni kwamba kila mtoto wa umri wake anafanya na nini. Yani kwa kifupi ni kwamba yuko upande wa Paula na anamsupport katika kila anachokifanya, na wakati mitandaoni Paula anaonekana kama anaelekea njia ambayo sio nzuri. Sasa watu wakawa wamesema kwamba hivi Zamaradi angekuwa ni mtoto wake sasa ndio anayafanya haya, ama mtoto wa Zamaradi, nazungumzia wa kike, angekuwa ndio anayafanya haya, je, Zamaradi angefurahi? Na kwa nini asifie vitu vya design hii? Wengine wakatoa maoni yao na kusema kwamba yuko after money na hii inamuingizia sana pesa, eh? Hii reality show inamuingizia sana pesa. Sasa hapo hatojali kuhusiana na maisha ya mtu mwingine, akili ni kumkichwa na akili ni kumkichwa kwa mama. Sasa kama mama wa Paula ama yeye mwenyewe anashindwa kujicontrol na kuangalia kitu gani ni kizuri, kitu gani ni kibaya, nini nifanye, nini nisifanye, basi hapo anakuwa design kama anajiumiza yeye mwenyewe. Ehe, kwa hiyo lawama zisimwendee Zamaradi kwa sababu watu wanaofanya haya mambo ni watu wakubwa, yani ni watu wazima. They grown up enough kujua jema na baya, lakini wenyewe wakaamua kufanya walichokifanya kama ambavyo mmeweza kuona hapo, kwa sababu Zamaradi yeye anaendesha biashara yake na biashara yake inamhitaji afanye vitu ambavyo vinafanyika. Sasa kama kuna kitu ambacho kiko tofauti, basi sio kazi yao. Kupitia Insta story ya Paula siku ya jana aliandika ujumbe huu hapa: jamani nyie watoto mliofuatwa na Rayvanny, hebu msinitumie mie meseji, mimi nilitaja kiujumla, sikutaja jina la mtu, mnajijua wenyewe, mko zaidi ya 10, msinichoshe. Hii bifu imekuwa ikiendelea muda mrefu kidogo kati ya Paula na Rayvanny, na hapa anajaribu kumexpose Rayvanny kwamba ana wanawake wengi ili amuumize Fahima. So hizi ndo drama ambazo zimekuwa zikizungumziwa kwamba Paula ana tabia mbaya, lakini sometimes zinafanywa drama ili kipindi chao kiweze kwenda mjini zaidi. Nafikiri mnanielewa kwamba wanajaribu kutengeneza mazingira ili kipindi kiweze kuwa cha moto, kipindi kiweze kwenda mbali. Kwa hiyo wanaamua kuwachokoza watu kama hivyo.
Ela wapigwe shoti wape Paulangu kapa sinishike bega na.
Hizi mambo ambazo zimekuwaga zikipostiwa katika mitandao ya kijamii ndio ambazo zimekuwa zikiconfuse watu.
Paula leo anaonekana na mwanaume huyu, kesho na mwanaume huyu, ukilinganisha na umri wake. Alafu mbaya zaidi watu wamekuwa wakimuona kwenye mitandao tangu kakiwa kadogodogo. Sasa watu wanajaribu kurelate hii na maisha ambayo wanayaona kwenye reality show. Hiyo ndo sababu watu wanamuona Paula na mama yake wote kuna kitu hakiko sawa hapo. Yes, so sometimes huwaga tunashauriwa kwamba masuala ya mahusiano ni vyema ukaweka private, kwa sababu mambo yanapotokea kama haya, mjafikia kwenye hatua ya kuvishana pete, kuna lolote laweza kutokea, afu mwisho wa siku wewe ndo unaanza kuonekana sasa hujatulia tulia. Kwa hiyo ndo vitu ambavyo vinamgharimu Paula kwa sasa hivi. Hata yeye mwenyewe pia amesema kwamba jamani, Rayvanny ndo amefanya mimi nionekane kicheche wakati yeye ndo ametoa usichana wangu, japokuwa Rayvanny hajakubaliana na hiyo statement ya kutoa usichana, lakini mambo ni mengi jamani. Hizi picha sio za zamani sana, na unamuona Paula hapo akiwa zake shule, yuko na Wema hapo, halafu pembeni kuna Kajala ambaye ni mamake. Sasa watu wakiangalia hizi picha and then wanakuja kurelate na mambo ambayo yanaendelea sasa hivi, ndio maana wanaona kwamba mbona malezi design kama sio mazuri hivi. Na Majani naye alishafanyaga interview ya kuinua mikono kwamba hataki tena kujihusisha na malezi ya mtoto wake kwa sababu mamake ni mbishi. Basi we shughuli kweli kweli.
Binti. So lazima uzingatie. So ningemfuata binti ningemuuliza haya ni nani tu, especially kwa makamo yale. Ushanielewa? Lakini kwa sababu kusema ukweli mazingira yake Kajala na jinsi anavyomexpose, hiyo ni tatizo, na nishamwambiaga sana mamake, ila mamake unajua haichukulii vile, yeye anachukulia kama sifa. She's proud of.
Majani hapa alizungumzaga kwa hisia sana, na anavyoonekana ni kwamba amechoka na hii familia na pengine hatojihusisha tena kutokana na hiki ambacho kimekuwa kikiendelea ama mambo ambayo yamekuwa yakiendelea kwenye mitandao kwa binti yake wala mamake. Sasa baada ya mawe kurushwa sana, Paula akaamua ku clear the air kwa kuandika huu ujumbe hapa kwamba hivyo vipande ambavyo mmekuwa mkiviona huko kwenye Instagram vimekatwakatwa sana. Nafikiri mngekuwa mnaenda kuangalia kipindi basi mngeacha midomo. Hayo mambo ya kukatika mjui hata yametokea wapi. Mnaona vipande mnaanza kuhukumu watu. LOL, so funny. Hivyo ndivyo Paula alivyoweza kuandika katika ukurasa wake wa Instagram, akiwa anamaanisha kwamba hajapenda vile watu ambavyo wamekuwa wakimsema kwamba ana tabia mbaya na nini na nini, lakini yeye amekuwa anaendelea na maisha yake yani. Bebe wake amemtumia roses kama unavyoona hapo, life inakuwa so sweet kama hivyo, ajali wala nini kuhusiana na maneno yenu. As long as kipindi kinaenda basi ni jambo jema. Lakini sasa kuna kitu ambacho tumekuwa tukikihisi sana kwa huyu mdada bwana. Angalia hiyo font ya hayo maandishi ambayo Paula ameweka nani hii hapo status, na juzi mmeona alivyokuwa anachamba sana. Alafu tutaenda kuangalia status za Kajala tuone font ambayo Kajala anatumia pia, utagundua kwamba mama mtu ndio huenda yuko nyuma ya maandishi ya Paula sana sana, unanielewa eh? Ndio amekuwa akimwandikia sana, kwa sababu kwanza maneno ambayo Paula amekuwa akiyaongea siku mbili hizi yamekuwa ni mazito sana, na mwandiko huu ndio ambao pia Kajala anautumia kuandika huu katika story zake. So hii ikaleta wasiwasi kidogo kwamba mbona kwanza maneno yako strong sana, halafu pia Paula tujamzoea hivyo, kisha fonti mbona kama ya mama yake. Kwa hiyo guys, mambo ni mengi na muda hautoshi. Hii ni fonti ya Kajala ambayo anapenda kuitumia katika Insta story, na ile ni fonti ya Paula. Rudisha nyuma tu kidogo hii video uweze kuona na kulinganisha hizi font ama haya maandishi, yani huu mwandiko huu. Kwa wale ambao mjaelewa, fonti ni namna ya mwandiko ulivyo. Ukiwa unaweka status ama unatumia simu yako, kuna sehemu atakuambia chagua unataka mwandiko huu, huu ama huu. So Kajala anautumia mwandiko huu ambao pia Paula ndio anaonekana kutumia kwenye status yake. Oh, okay, so yote kwa yote, kipindi chao ni kizuri, japokuwa kuna vitu kidogo ambavyo vinakuwa vinakosa maadili kwa kuonesha watu mama na mtoto wanavyoishi, hata kama ni maigizo, lakini kipindi ni kizuri na kinafuatiliwa na watu. Unajua tena wabongo wanapenda drama na Zamaradi amecheza humo yani. Wabongo wape wanachotaka, hapo ndio watakupa hela. Tofauti na hapo unawapa sijui elimu sijui nini, wanaweza wakakukataa mazima, hasa katika ya mambo ya social media na ma mainstream huko watu wanapenda sana masuala ya entertainment, vurugu, daku, mambo hayo yani. Na Zama naye ameweza, amewapa kile ambacho ninyi mnataka. Yes, so mambo ya ugomvi, drama kama hivyo, ndio wabongo tunapenda kuona vitu kama hivi, lakini sio opportunity sijui za kazi, namna ya kujiajiri, no way, we don't need it.
Okay, mimi sina la ziada na niwatakie tu wakati mwema. Bye bye.